Binti mdogo alifika kwenye nyumba ya Aziz na kusema, tafadhali naomba mnisaidie dola 50. Aziz alishangaa, dola 50 kwa nini? Binti akasema, nataka nikalipe ada yangu ya shule, kwa hiyo najaribu kuomba misaada kwa watu. Mke wa Aziz akasema, lakini kwa nini unaomba pesa kwa watu usiowajua? Kwani wewe huna wazazi? Binti akasema, wazazi ninao, lakini hawapendi mimi niende shule. Mama wangu wa kambo anataka tu binti yake ndo asome, mimi nisisome. Anasema anataka binti yake asome aje kuwa daktari, lakini mimi nibaki nyumbani tu nifanye kazi za nyumbani. Aziz akamuuliza, kwani babako hajui chochote? Binti akasema, toka mama wangu alivyofariki babangu hataki kunisaidia tena. Siku zote anamsikiliza tu mama wa kambo. Aziz akamuuliza, kwani unaitwa nani? Binti akasema, naitwa Davina. Aziz akamuuliza, unasoma darasa la ngapi? Binti akasema, nasoma darasa la 5. Aziz akamuuliza tena, kwani ada ya shule unalipa kiasi gani? Binti akasema, nalipa dola 1000 kwa mwezi. Aziz akamuuliza, kwa hiyo kila mwezi huwa unaombaomba pesa kwa watu namna hii? Binti akasema, hapana, ni toka mama wa kambo alipohamia pale nyumbani na ni miezi miwili tu imepita. Yaani kitu cha kwanza alichokifanya baada ya kufika tu nyumbani ni kuniachisha shule na kunifanya mimi niwe nafanya kazi za nyumbani tu. Lakini mimi nataka kusoma, nataka baadaye nije kuwa daktari, lakini sina mtu wa kunisaidia ili niweze kusoma. Ndio maana napita pita kwenye milango ya watu kuomba msaada. Aziz akamwambia, usiseme hivyo mtoto mzuri, yule ambaye hana mtu wa kumsaidia siku zote ana Mungu juu yake. Kisha akamuuliza tena, ni kiasi gani kwenye ada yako kimepelea? Binti akasema dola 700 tu. Aziz akamwambia mkewe kanichukulie hela ndani. Mkewe akaingia ndani akachukua hela kisha akarudi akampatia Aziz. Aziz akampatia mtoto pesa hizo, lakini mtoto akazikataa na kusema, tafadhali mimi nahitaji dola 50 tu, ukinipa pesa zote hizo nitashindwa kurudishia. Aziz akamwambia, huna haja ya kunilipa wala kuzirudisha, hizi nimekupatia ukalipe ada yako ya shule. Kama unategemea kuomba 50 50 au 20 20, unategemea utaikamilisha lini hiyo ada yako? Na pengine mpaka uikamilishe vitu vingi sana vitakuwa vimekupita shule. Ni bora uchukue hizi ukalipie tu kwanza ada yako. Kwanza mtoto alizikataa, lakini baadaye akapokea. Na ndipo Aziz akamwambia, ikariri namba ya nyumba yangu. Siku yoyote ukiwa na shida ya kitu chochote njoo hapa nyumbani kwangu mara moja. Nitawaambia walinzi na watu wote wasijaribu kukuzuia wakati unakuja hapa nyumbani, sawa? Na siku zote usijifikirie kwamba uko peke yako katika dunia. Sisi hapa ni kama wazazi wako pia. Na kama wazazi wako watakulazimisha kuacha shule eti ufanye kazi, njoo mara moja uje uishi hapa. Tutaishi na wewe vizuri kwa sababu sisi pia hatuna mtoto. Na tutajisikia kama Mungu ametukumbuka na ametupatia mtoto. Sasa sikiliza nikwambie, jitahidi ufanye vizuri shule ili umzidi huyo mtoto wa mama wako wa kambo. Binti akasema, hata hivyo mimi ndo nayeongoza darasani kwetu. Mtoto wa mamangu wa kambo anasoma kwenye shule nzuri sana ya gharama na analipiwa pesa nyingi sana kwa ajili ya tuition, lakini bado hawezi kufanya vizuri darasani. Lakini pamoja na hivyo mamangu wa kambo anataka mimi niache shule, lakini mtoto wake ndo aendelee. Aziz akasema, hivi hawa watu wakoje? Lakini mtoto anayependa kwenda shule hawataki asome, lakini mtoto asiyependa kwenda shule ndo anampeleka kwenye shule ya gharama kubwa. Na ndipo akasema, sasa mtoto mzuri, wahi shule ukalipie ada ili masomo mengine yasije yakakupita, sawa? Binti alimshukuru na kuondoka. Hebu niambie kwenye comment kwa kitendo alichokifanya Aziz unampa max ngapi? Lakini pia niambie umejifunza nini kutokana na kisa hiki. Kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka sehemu gani, nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.